Ni maafisa wa trafiki ambao siku zote ndiyo macho ya serikali barabarani kuhakikisha kuwa hamna anayevunja sheria. Leo hii waliokamatwa na maafisa hao walifikishwa katika mahakama nambari 9 ambayo hushughulikia kesi za makosa ya barabarani kujibu mashtaka yaliyowakabili. Watu wa matabaka yote, si abiria, si madereva, si wamiliki wa magari ya kibinafsi, si waendeshaji pikipiki, wote walipokea pigo la pingu kwa kuhitajika kujibu mashtaka. Stephen ambaye ni dereva alipatikana na kosa la kuendesha gari kando ya barabara na kuwagonga wapita njia wawili.
The offense is one of the major causes of accidents in our Kenyan roads. The accused person is fined 100,000 shillings, in default 24 months imprisonment. In addition, the accused person is barred from driving motor vehicles for a period of 3 years from today.
Wengi wa walioshtakiwa kwa kukosa kufunga mikanda ya usalama walitozwa faini ya shilingi 100 au kifungo cha miezi 3 gerezani. Waliokosa leseni walitakiwa kulipa shilingi 10,000 au kifungo cha miezi 3, na walioweza kulipa faini waliweza kuachiliwa. Zoezi hili linashika kasi huku pia kiwango cha kufanyika kwa ajali nchini kikiwa kimeshika kasi.
Tunahesabiwa kwa worksheet ya kazi watu 33, cause wanga pale kwa worksheet unahesabiwa kwa ile pesa yote ya watu 33, but conductor huanga hawahesabu conductor.
Wiki iliyopita pekee watu 59 walipoteza maisha kutokana na ajali za barabarani, na kufikia sasa watu zaidi ya 2,000 wamepoteza maisha yao mwaka huu. Utundu barabarani ni donda dugu ambalo huenda lisipone wala kutibiwa hivi karibuni iwapo watu hawatazingatia sheria hizi, namna wengi wao wanavyonaswa katika kipindi hiki cha runinga ya Citizen cha Road Hog. Miongoni mwa sheria za trafiki, iwapo utapatikana ukiendesha gari ukiwa mlevi, utalipishwa faini ya shilingi 500,000 au jela miaka 10. Iwapo utapitia njia ya mkato kando ya barabara, utatozwa faini ya shilingi 30,000 au gerezani zaidi ya miezi 3. Wengi hupuuza sheria hizi ambazo ni za muhimu katika kudumisha usalama barabarani, na kwa vile cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji, iwapo hutaki kutiwa pingu bali wataka kuwa salama, hakikisha kuwa unapotumia pikipiki katika shughuli za usafiri umevalia jaketi hii maalum pamoja na helmeti. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.